Unapotazama shule hii ukiwa nje, utadhani kuna wanafunzi wanaoendelea na masomo kama kawaida katika muhula huu mpya. Ila ndani ni mahame. Yaani wanafunzi wanapotafuta shule kuendeleza masomo yao hapa wanahama. Ni mwanafunzi mmoja tu amesalia. Licha ya kwamba yupo hapa peke yake, hajafa moyo.
Kuanzia shule ilianza, mwalimu huyu alikuwa akiitwa Tumbo na watoto walikuwa wengi sana. Sasa nyumaye tukaona watoto wanazidi kuacha, wanaenda mashule mengine kama Kangaita, Gaita, Kidusi, Kiandieri na Kiangwenyi.
Wanafunzi wote katika shule hii ya Mugwandi, kaunti ya Kirinyaga, walihama. Kupitia simu, mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kirinyaga Lydia Mutegi amethibitisha kwamba shule ya upili ya Mugwandi ina mwanafunzi mmoja tu, lakini ina walimu wanane walioajiriwa na TSC. Kulingana na mbunge wa Kirinyaga ya Kati Gachoki Gitari, TSC ilipochelewa kupeleka mwalimu mkuu shuleni humo, wanafunzi wote walihamishwa na wazazi wao. Ni wanafunzi watano pekee waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana shuleni humo. Mwalimu mkuu amehamishiwa hapa hivi majuzi. Hata hivyo, wazazi wanahisi kwamba huenda shule hiyo inaathiriwa na jina lake. Jina Mugwandi kwa lugha ya Kikuyu ni kuanguka.
Kupeleka watoto mbali na wanalalamika hawana pesa ya kupeleka mtoto mbali. Wanalia nini? Hata watoto wazazi wakaona jukumu hiyo.
Electin Odera, K24 TV.